Msingi na marekebisho
Ni mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Cyril Mchembe akifurahia baada ya kiongozi wa mbio za Mwenge kukubali kuweka jiwe la msingi shule ya sekondari Samia Suluhu Hassan. Na baada ya hapo kiongozi huyo wa mbio za Mwenge kitaifa Sahili Geraruma akawataka wataalamu wa idara mbalimbali za serikali kuacha tabia ya kuwadanganya wakuu wa wilaya kwenye miradi na kujenga chini ya kiwango kwa kuwa sio wataalamu wa taaluma hizo, kama anavyofafanua.
Zingatieni utaratibu wa utekelezaji wa miradi, zingatieni taaluma zenu. Ukifanya kitu chochote, mimi nikiona kuna kitu umekifanya makusudi, alafu na wakati ni taaluma yako, bora wale wenye nafasi za kuteuliwa, naweza nikasema pengine sio taaluma zao, ni bahati mbaya. Lakini wewe mbele taaluma yako kabisa, mwambie bwana, wewe ni engineer kaa hapa, wewe ni afisa manunuzi kaa hapa, procurement, wewe ni mhasibu kaa hapa. Alafu kafanya vitu ambavyo sio vya kihasibu, hali ya kuwa unajua kabisa sio vya kihasibu. Hapo unakuwa unaidhalilisha taaluma yako. Kama umedhalilisha taaluma yako, basi wewe mwenyewe utoshi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuachane na hizo biashara, tufanyeni kazi kulingana na taaluma zetu, tufanyeni kazi kulingana na taratibu za kazi. Nataka tufanye nini?
Awali akisoma taarifa ya Mwenge, mkuu huyo wa wilaya amesema miradi iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa wilaya nzima ya Handeni itawekwa mawe ya msingi na kuzinduliwa, ambapo ndani pia kuna nguvu za wananchi.
Katika wilaya nzima ya Handeni, mwenge wetu wa Uhuru 2022 utatembea umbali wa kilomita 341.5 na utakagua miradi jumla shilingi bilioni 3 milioni 187 laki 432 645 na senti 80 katika halmashauri hii ya Handeni, ambapo utatembea katika kata 7 ambazo ni kata ya Kwamsisi hapa tulipo, Mkata, Kitumbi, Komkonga, Kabukundani, Kabuku na Segera.
Mbunge jimbo la Handeni Vijijini John Salu kwa upande wake akiwa kata ya Komkonga amewataka vijana kuchangamkia fursa ya mikopo ya halmashauri ili kuweza kujiendeleza kiuchumi, kwani fedha zipo.
Kwa vijana ni wakati wenu wa kujipanga, mapesa ya mama yapo. Jipangeni, watafuteni wataalamu, mpate elimu, mkishaelimika mbuni miradi mweze kufaidika na mapesa ya mama. Kwa sababu hapa Komkonga kuna mfano mzuri. Vijana wamejipanga, wamepata milioni 9 na laki 3. Hii inamaanisha mama anamwaga pesa.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa halmashauri ya wilaya Handeni umekimbizwa katika kata 7 kati ya 21 za halmashauri hiyo, na ambapo umeelekea wilaya ya Kilindi.
Kutoka hapa katika mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022 katika halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.